Yaani waendelee kutangaza ujinga wao. Na mimi nawaambia jamani, hapo maeneo ya Ubungo, hebu semeni na huyu dada wa Kiswizi ambaye alikuwa naye ni miongoni mwa watu ambao kwanza anaishi na mtu muuaji. Yaani nakwambia mzee Ali Kibao, huyu mzee hakuna kitu kilichoniuma. Huyu kada wa Chadema hakuna kitu kimeniuma kama kuondoa uhai wake. Mzee wa watu umri umeshaenda. Chadema yupo kama mshauri tu, unakwenda kumuua ndugu zangu. Kweli unaua watu kama hawa. Alikuwa anakosa gani mzee Ali Kibao? Anakosa gani kwenye nchi hii? Kuzungumza. Basi mngemuua hata Mbowe basi, manake Mbowe ndo mpiga debe na mchawa wa CCM. Leo tunazungumza huku ndani ya chama, kesho namkuta huko Dodoma yuko nyuma ya Mama Samia anapiga naye picha. Jamani, huyu ndo mngemuua sasa yule. Huyu anayepigia makampeni kwamba watu warudiane. Tunataka maridhiano ya kutoka wapi? Hatuhitaji maridhiano kwa sasa hivi. Tunachotaka ni kimoja tu, mtujibu kwamba kwa nini mliua watu tarehe 29. Yaani ndio tunataka mtujibu. Na baada ya kuwa tarehe 29 mnawalipaje fidia hao ambao wameua, mliowaua? Kama mliweza kutuambia kwamba eti mnalipia fidia watu ambao walichomewa mashine na maduka, hao waliokufa ina maana ana thamani, ina maana maduka na sheli ndio vyenye thamani. Hao waliokufa wana thamani kabisa. Eti ni mtu anajiita waziri kabisa, anasema eti kwamba tutatathmini mali za watu zilizoharibiwa alafu tuwalipe. Yaani mtu anaongea maneno ya kishetani kama vile anaongea maneno ya kistaarabu ambayo ni yani ni maneno ya haki. Kwa nguvu zake na akili zake timamu anajiita waziri. Anakuja anasema kwamba tutatathmini mali za watu zilizoharibiwa ili watu waweze kulipwa. Na hawa waliokufa vipi? Hawa waliokufa hawalipwi. Ina maana mali ina thamani kuliko mwili wa mwanadamu au uhai wa mwanadamu. Kwenye kuua na kuchukua zile maiti na kwenda kuziyeyusha ni jambo zuri. Alafu kuja kuwalipa watu ambao mali zao zimeharibiwa ni jambo zuri. Hiyo ndio serikali yetu ndugu zangu. Kwa hatuna muda kurudi nyuma. Yaani hawa jamaa inabidi tudili nao. Inabidi tudili nao sali moja. Hakuna namna. Yaani tuwapelekee moto hivi hivi. TFF mko wapi? Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Hawa jamaa tudili nao. Lazima tudili nao sali moja. Hatuwezi kuachia hii nchi hata dakika moja. Yaani kama kwamba eti kila mtu mwanaharakati akitishiwa anakimbia. Tukimbie, tuachie sisi muendelee kula nchi. Kwamba eti ukiwa hata mwanachuo sasa hivi akiwa hana chama cha CCM akimaliza chuo hawezi kupata kazi. Kwenye zile ajira zinazotangazwa na hao wapumbavu, wao wanakwambia kama upo kwenye chama huwezi kupata ajira. Na ndio maana unakuta watoto wa serikalini wanaofanya kazi huko serikalini wengi wote ni CCM. Hakuna Chadema hata mmoja. Ukiona Chadema labda kwenye mataasisi binafsi. Ndivyo ilivyo, hichi ninachokizungumza ndivyo ilivyo. Kaombe kazi sasa hivi uone masharti utakayowekewa na mambo utakayokutana nayo. Kwa hivyo ndio nchi yetu ilikofikia hapo. Una kadi ya CCM basi huwezi kupata kazi sehemu yote ile. Mimi yangu ni hayo, niachie wengine nao wachangie. Asanteni sana.
Kabla wengine hawajaongea, hatujaruhusu waongee. Saudia, kabla watu wengine hawajaendelea kuongea, tukaribisha watu wengine kuongea. Nilikuwa napenda kuwatangazia tu kwamba kwenye hii akaunti ya CCM waje, nendeni kule, kuna posti nimeposti leo kwamba nauliza kwamba ni wangapi wanatamani Donald Trump aje Tanzania na sisi amfanyie huyu kimama kidangaji cha Ikulu kile kisagaji kama alivyomfanyia Khamenei. Mkapige kura kwenye comment kule, nendeni sasa hivi kwa wingi mkapige kura, tuangalie, je, watu ambao hawapendezwi na hichi kidangaji cha Ikulu ni wangapi na ambao wanapendezwa na ujinga anaofanya, mauaji anaofanya ni wangapi? Kwa hiyo nendeni kwenye CCM ni wauaji, kwenye akaunti ya CCM ni wauaji, kuna post imepostiwa leo, kapige kura kule tuangalie wapambania haki ni wangapi. Aya jamani, nipende kuwakaribisha. Kuna watu wamepanda hapa kidogo, tungetamani waongee chochote kitu. Karibu Hawa Free, Hawa Free, karibu Hawa Free, karibu. Fungua maiki yako ongee Hawa Free. Tena anatoka nani? Basi naona alikuwa hajajipanga huyu.
Nani hapa mwingine kabla sijampa G, ngoja tu nimpe G7 aongee, alafu utafuata ushindi. G7 karibu, fungua mic yako ongee.
Hiyo ndio habari nzuri, hiyo habari nzuri, hata wengine bado hatujaiona. Hiyo habari ndio nzuri. Yaani dawa ya moto ni moto tu, na bado wengine wanafuata. Yaani hiyo ni sample. Na huyo amsio atembelee, wanaoweza kumtembelea wamtembelee. Yaani dawa ni moto. Sasa hivi hamna teremsha nini? Bunduki sijui nini. Sasa hivi ni kuteremsha boxer tu ndio kilichobaki. Mimi ni hayo tu.
Asante G7. Karibu Ushindi. Ushindi, fungua mic yako ongee.
Habari jamani, habari. Mmeshinda salama ndugu zangu?
Tuko poa, karibu my brother.
Oh, asante, asante, asante. Ndugu zanguni, inafika hatua kitu kikitokea, kuna baadhi wanakasirika, wengine wanafurahia. Unajua ni kwa nini wanafurahia, wengine wanakasirika? Mwovu anafurahia, wanamfurahia ni waovu wenzie. Wanaokasirika ni watenda haki. Ukiangalia, ukisikiliza mazungumzo ya kile kilichotokea Iran, 80% ya wananchi wa Iran wamefurahia kwa yule jamaa kufa. Hiyo point ya national uliiweka kwamba wanaotamani Donald Trump aje amsalimie huyu mama Tanzania hapa ni 89%, kwa sababu 11, 11% ni watu ambao wanaiba, kwa maana mfanyabiashara wakubwa wanaoibia taifa ndio watakufurahia, lakini 89% ya Watanzania wote tunatamani tena pige pige kwenye utosi, amuondoe uhai, tupate katiba mpya, tupate kuuliza wenzetu waliokufa wameenda wapi na nani kawaua. Na tunaamini tunauliza swali hilo tukijua kabisa aliyeua Watanzania ni Mama Samia na watu wake aliowateua, ambao mpaka sasa tupo hapa tukidai haki na tumekubali kuendelea kuzidai hizo haki za kuuliwa bila sababu kwenye taifa letu mpaka atakapotumaliza au mpaka yeye atakapoondoka kwenye utawala huu mbovu. Kwa nguvu za kisheria na mamlaka tumeamua kuto kumteua, kumchagua. Kwa nguvu za mtutu wa bunduki ameamua kujichagua na kuendelea kufanya uovu uliokithiri kwenye taifa letu kwa kuua Watanganyika na kuwafira na kuendelea kuibia rasilimali za taifa letu na kuendelea mpaka kuwakuta mpaka huku waliojificha wapigania haki. Hebu imagine unakimbia taifa lako kwa kuwa unazungumzia mema ya taifa. Kuna mtu mwingine mjinga mmoja anatamani kuue usiendelee kuzungumza haki. Bora tuwape wa Marekani wamiliki vyote, wamiliki 60%, 40% tuzimiliki sisi wenye haki, ili tugawane wote hizo 40% za nchi yetu, tutaishi vizuri. Watulindie hii taifa, kwa kuwa waliopewa tuliowapa mamlaka tukawa hatuwajui tabia zao, wamnauza nchi na kilichobaki wanakiiba wao. Kwa hiyo sisi tumebaki kama maskini wa mwisho, wakati tuko kwenye taifa ambao lina utajiri uliopindukia. Kwa hiyo sasa kumuita Trump aje tunyoshee huyu mpumbavu mwizi huyu kahaba, hatuoni ajabu na hatuna wasiwasi na hilo, na tunatamani hata keshi itangazwe. Mimi naamini uwazi ukitamalaki, hata tukikupa 50% wa taifa hili umiliki wewe, alafu tulindie tukapata viongozi wenye haki, hizo 50% tukazila sisi wenyewe bila kuwaibia Watanzania wa hali ya chini, tunaweza kuishi vizuri na maisha yakawa ya haki ya kweli na ya kupendeza kila Mtanzania. Kwa sasa hiyo notion uliyoweka mezani ni notion ambayo ina akili timamu na ina wigo mpana kuifafanua na watu wa Tanzania wote wakaielewa. Vibaka kutoka nje wamepewa nchi.
Na mimi
Naam.
Niongee hapa.
Ushindi, Ushindi, Ushindi.
Hebu subiri kwanza. Naam.
Ngoja kwanza Ushindi amalize nafasi kuongea. Ushindi, tuendelee.
Okay, basi tupeane dakika za kuongea kama dakika tatu tatu ili na wengine waweze kuchangia.
Basi na mimi ningeomba niongee kidogo. Ni hivi, kitu kimoja Tanzania ambacho hatukijui kwamba sawa, huenda tuna uongozi mbaya, lakini sisi kama Tanzania, je, tumechukua hatua gani? Yaani tuanze sisi kama sisi kwa kujiamini sisi kwanza kabla ya kuchukua hatua kwenda kwenye level ya kimataifa. Hakuna taifa linalopenda wewe kuona uko unaendelea. Cha kwanza hicho naomba ukiweke akilini. Hakuna taifa lolote nje, wewe Mtanzania, wewe kama wewe unahitaji maendeleo, sio taifa la nje ndio linahitaji wewe uendelee. Angalia sehemu yoyote Marekani alipotia bezi, mkizani kwamba anawapendelea, lakini madhara yake alikupoje? Chukulia mfano Libya, chukulia mfano mataifa ya Mashariki ya Kati hayo ambao kupo kuna viongozi walikuwa wanaonekana ni madikteta, viongozi katili. Huenda kweli walikuwa ni madikteta, lakini je, baada ya Marekani kutia kambi pale alifanya nini au aliendeleza nini? Kwa hiyo sometimes wananchi watakuwa wajiongeze wao kama wao kwamba sisi kama sisi tu fight, tusiwe wanafiki. Unajua Watanzania wengi tunapenda kuandamana mtandaoni, lakini katika uhalisia wa maisha ni bure kabisa. Sisi kama sisi kwanza tunaweza sisi, achana kwanza na kumtegemea Marekani sijui nini a. Yaani ukitaka taifa letu lizidi kuwa libaya zaidi, lizidi kuwa la hovyo kuliko mataifa yote, ni turuhusu military affairs kutoka nje zije kwetu sisi eti kutukomboa sisi. Tuko watu wajinga, tuko watu wa ajabu mno.
Sasa Wisdom,
Kwa hiyo unataka Samuya aendelee kukaa kufanya anayoyafanya Samuya na watu wake?
Wisdom,
Ni bora aendelee kukaa afanye
Saudi,
Sio,
wanayoyafanya.
Saudi, ngoja nimuulize swali, ngoja nimuulize swali.
hapana.
Wewe Wisdom, Wisdom, Wisdom.
Sawa.
Naomba nikuulize swali.
Aha. Eh.
Hicho unachokiongea nakielewa vizuri sana na mwenyewe unafahamu, unajua hali halisia kwenye hili taifa letu kinachoendelea.
Aha.
Sorry. Sisi Watanzania kama Tanzania tumejaribu kuandamana tena kwa amani, nadhani unalielewa. Kwa kuwa tulijaribu kuandamana, hatuna silaha sisi. Nadhani uliona kilichofanyika ni kwamba tuliuliwa kikatili kwa sababu tu sisi hatuna silaha, wao wana silaha na wana nguvu. Sasa kama ikifikia hatua hiyo kwamba nyie mnajua kabisa kujitetea hamuwezi, mnafanya nini? Mnafanyaje? Yaani wewe sasa kwa situation ambayo tulionayo sasa, wewe unaona ufanyeje ili tuondoe watu madarakani?
Ngoja nikujibu swali.
Kwa sababu tushajaribu kuandamana kujisaidia.
Ngoja nikujibu swali.
Wewe unashaurije tufanye nini?
Kujitetea sio kwamba hatuwezi wala tumeshindwa. Natolea mfano, kuna movement nyingi zimeanzishwa, lakini cha kushangaza wanaharakati kwa wanaharakati wanapigana vikumbo. Yaani mwanaharakati huyu anampiga kikumbo mwanaharakati mwingine ili ashindwe, yeye aendelee kurise. Sasa kama nyinyi wa Tanzania nyinyi ambao mnatamani taifa lenu liwe zuri au liende katika level fulani, mnapigana vikumbo nyewe kwa nyie, inakuwa ni nothing. Hata ukamleta mtu wa nje inakuwa ni bure. Kuna mtu alikuwa analalamika juzi, kijana mmoja wa TFF alikuwa analalamika kwamba amechomewa na mwanaharakati mwenzake. Hiyo ina maana gani? Kwamba ni kumbe kuna wanaharakati wa hovyo, kwamba wao wanaona, mnawaona kama wanaharakati lakini sio wanaharakati, bado ni wapambe. Sasa bado itakuwa haina maana yoyote kwamba twende tukachukue watu nje, bado yani kutakuwa kuna vipapeti vya ajabu ajabu, kwani puppet bado hapo. Sisi wenyewe tutakuwa watu wana moyo uzalendo kwanza, sisi kama sisi. Mbona nchi na watu wenye pesa wengi? Yaani watu wenye pesa wapo kibao, maelfu ya watu wapo wenye pesa na wana uwezo wa kusimama kama kufanya effectively, yani na kuhakikisha hii nchi inakuwa sehemu salama. Lakini cha kushangaza hata mwanaharakati mwenye pesa unaweza akawa ni puppet. Yule ambaye ana pesa anatamani labda kitu fulani kiwa vizuri, anachongewa na yule mwenye pesa.
Wewe unajua Wisdom, Wisdom, unajua wewe hujajibu hoja niliyokuuliza. Umesema tusitegemee watu wa nje kuja kutusaidia sisi kuondoa hao madarakani. Nimekuuliza kwamba wewe sasa, of course kama unaona kutokuwategemea wale ni mbaya, haitatusaidia.
Wewe unatoa wazo gani ambayo tunaweza tukatumia au ni njia gani tunaweza tukatumia ili tuondoe madarakani? Kwa sababu unaona tulishatumia njia ya sisi wenyewe kujikomboa, kuandamana kwa amani. Wamejaribu kutushambulia, wametuua na wamekututishia. Sasa wewe tutumie njia gani bila kuwategemea watu wa nje ambao unawapinga wewe?
Njia ambayo ni nzuri ya kutumia ambayo itakupa ni favorable kwa watu wote bila kuleta mlongo, yani longamano nyingi au hatari. Kuna viongozi ambao ni wazalendo. Hawa viongozi wana uwezo wa kubadilisha taifa letu likawa zuri. Yaani miongoni mwa viongozi ambao mnaona ni wabaya, kuna viongozi ambao ni wazuri na wana uwezo wa kusimama effective na kila mmoja.
Kama wapi? Kama wapi?
Eh?
Kaka samani jamani, samani kaka samani, nimekuachia nafasi uongee kidogo, lakini nataka nikukumbushe Marekani, kila taifa ambalo lina rasilimali Marekani mguu wametia.
Viongozi kama wapi?
Tanzania, nenda pale Kigamboni kaulize, nenda gesi ukaulize nani anamiliki. Tunachokizungumzia ni kwamba usirudishe nyuma maneno, tunazungumzia kwamba watu tuliowapa dhamana watusimamie rasilimali zetu za Watanzania wanatuumiza. Asilimia kidogo tulizokuwa nazo hawawapi Watanganyika ili wafaidike nazo, na maana tumewapa asilimia nyingi Marekani kutumia rasilimali zetu, lakini kile kidogo tulichokuwa tumebaki nacho ili kitusaidie, hawa tawala wabovu wana kila chote. Ndio maana dutia nini umaskini, ndio maana tuna demand afadhali tubadilishe utawala uliopo, hiki kidogo tulichokuwa nacho ndani kilichobaki wakitukile wote, hata maskini. Kwa hiyo sasa sijajua na maeneo ya notion yangu. Hebu angalia Marekani hapa kwetu anamiliki vitu vingi sana kama hujui, lakini tunachokitaka huu utawala uliopo hapa umejiwekea mizizi ya kutuibia mpaka kilichobaki. Hiyo ukae nalo, nimekukumbusha tu ili uelewe, ili uliwekee mizizi ulifahamu. Sio kwamba Marekani hatuko naye, tunatamani hawa watu watutolee hawa watu wanaotafuna nchi mpaka wanatafuna uhai wa watu, ili hiki kidogo tulichobaki nacho nchini tukile wote. Na ukumbuke Tanzania imeuzwa asilimia karibia 60, imeuzwa maeneo yote muhimu. Hilo nalijua, inatakiwa ujengee msingi kwa kutokana na mazingira tuliokuwa nayo kwa sasa. Asante.
Na kaka Ushindi,
Ngoja niulize swali. Ngoja niulize swali la muhimu.
kaka Ushindi, cha muhimu hapa ni cha kuongezea, samani, cha kuongezea, hii Tanzania sio 60% tu imeuzwa, ni 90%.
Naomba niulize swali la muhimu.
Kwa hiyo kilichobaki ni 10% tu. Yaani nchi imeuzwa 60, imebaki 10% tu, na hiyo 10 ndio wako kwenye mchakato wa mwisho kuimalizia nchi iuzwe yote. Kwa hiyo maana yake hatuko salama, na sisi wenyewe kama wenyewe tumejaribu kujitetea wenyewe kama wenyewe, wametuua. Tumejaribu kujitetea, kumbukeni, tumejaribu kujitetea wenyewe kama wenyewe, wametuua kwa sababu tu hatuna silaha kama wao.
Umeona? Naomba niongee kitu kimoja cha ufahamu kidogo kwamba hata kama nchi imeuzwa 90%, sasa hivi ukamkaribisha Marekani, hakikisha kwamba 100% imeenda kwao. Tuongee kuhusu Libya waliomkaribisha Marekani. What are the impact of Libya? Yani mpaka leo hii, yani Libya wanafaidika nini? Yeah?
Kwani mpaka
Libya inafaidika nini?
Na naomba nikujibu, naomba nikujibu. Gaddafi, ngoja nikwambie.
hiyo Marekani
Asante kwa kunikuuliza swali zuri. Naomba nimjibu kidogo. Ameuliza swali moja, jamaa tujibizane kidogo kwa sababu anauliza swali ili ajibiwe. Wewe umesema kwamba Libya amekaribisha Marekani, na ni kweli Libya 80% ya utajiri wake ni mafuta, na ile mafuta Gaddafi alikuwa ameyachukua yote. Alikuwa amesema